Basi karibu katika shule ya Biblia kama tulivyosomewa. Tuko katika mlango wa 8 wa kitabu cha Yohana, tunaendelea kitabu cha Yohana. Leo siku ya Jumapili tarehe 16 Agosti mwaka 2020. Kitabu cha Yohana kama tulivyosema kina hekima nyingi sana ya Mungu kama ilivyo Biblia yote. Na mlango wa 8 una mistari mingi, mistari 59. 59. Lakini leo tumesomewa mistari 11 ya kwanza. Tumesikia habari za kisa cha mwanamke aliyekamatwa katika uzinzi. Mwanamke aliyekamatwa katika uzinzi. Kama tu utangulizi tu jinsi ambavyo tumekuwa tunasoma kitabu cha Yohana, tulimalizia mlango wa 7 wiki iliyopita. Tulisoma kama wiki tatu mfululizo. Na kipindi hiki Yesu yuko Yerusalemu anashindana kimsingi. Injili yake inashindana na injili ya iliyokuwepo ya Mafarisayo. Injili ya uongo. Na tutaona kwamba hao Mafarisayo hawakuwahi kupotea, bado wapo. Injili za uongo ni nyingi kuliko hata wakati wa Kristo. Wakati huo labda walikuwa Mafarisayo na Masadukayo na walimu wa sheria na ambao walikuwa ni kundi moja na Maherodi na lakini sasa hivi kuna dini nyingi za uongo. Kwa hiyo hazikuwahi kufa, yamkini zinaongezeka zaidi. Kwa hiyo kitabu hiki kinaenda kutufaa hata leo. Na tutaona kwamba jinsi Yesu alivyowakemea hao Mafarisayo ndivyo anavyokemea makanisa ya uongo hadi leo. Na hoja walizokuwa nazo, vitu walivyokuwa wanataka kuvifundisha ndivyo ambavyo tunaviona leo hata kuzidi zaidi. Kwenye mlango wa 7 kwa hiyo alikuwa anashindana nao katika vitu mbalimbali. Unakumbuka tulimalizia na sehemu ya mwisho ambapo walituma hata wale kama maafisa au maaskari wao waende wakamkamate. Walivyofika wakasikiliza hekima yake wakarudi na majibu kwamba huyu haneni kama mwanadamu. Kwa hiyo tuliona sehemu ya mwisho ilikuwa inatuonyesha kwamba ushuhuda wa watu wa duniani ulikuwa unaonyesha kwamba Kristo haneni kibinadamu. Kwa hiyo huyo ndiye Kristo ambaye tunamtumikia. Na katika mlango wa 8 leo sasa tumeona hicho kisa cha mwanamke ambaye alikamatwa katika uzinzi. Hem tuende katika, tutaona hoja 5 vile vile katika mistari hiyo 11. Nikiri kwamba ni vigumu sana kuhubiri kitabu kama cha Yohana kwa kweli. Ni hoja nyingi za kimungu ambazo zinagusa maisha yetu ya kila siku, kila wakati. Maneno ya Mungu yana hekima nyingi sana ambayo yametoka katika kinywa cha Kristo mwenyewe. Watu waona hoja 5 kubwa. Na hoja ya kwanza tunayoiona twende tumeshasomea, kwa hiyo tunajua kilichoendelea pale. Ni kisa maarufu pia. Kwa ufupi tu nikumbushie tu tulivyosomewa, kuna mwanamke alikamatwa katika uzinifu, na ukisoma kwenye King James anasema walimkamata, wanasema red handed, yani hapo kwa papo. Yani sio kwamba ilikuwa ni taarifa zilikuja au nini, yani hapana, walimkuta kwenye tukio. Sasa wanamleta kwa Yesu, wanatuambia kulingana na sheria ya Musa, huyu anatakiwa apigwe mawe mpaka kufa. Sasa wewe unasemaje? Sasa twende katika hicho hiyo ndo habari yenyewe ilivyoendelea. Yesu alipowasikia akawa anaandika katika nchi, anaandika chini, akajifanya hawasikii, wakaendelea kumzongazonga wanataka majibu. Akainuka akasema yeye ambaye hana dhambi au wa kwanza kumrushia jiwe. Sasa wakaondoka wakaanza na mkubwa mpaka mdogo. Sasa ndio kisa chenyewe. Sasa wewe tujifunze Mungu alikuwa na makusudi gani hapo tutoa kisa kama hiki. Tusome, tuanze na mstari. Hoja ya kwanza tunayoona kabisa ni kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Hata kama unataka kumjaribu katika jambo zuri la kimungu. Tusome ule mstari wa tusome mstari wa 6. Anasema hivi. Na nitarudi kwenye mstari wa kwanza lakini tuanze na hoja kubwa zile. Anasema nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Hapa walikuwa wanamjaribu. Hapa hapakuwa hawakuwa wana nia nzuri na makusudi mazuri. Hawakuwa wanajaribu labda kuondosha dhambi katikati yao, hapana. Walikuwa na makusudi tofauti, lakini hiki kisa walikileta tu na huwezi hata kuamini yamkini walimsingizia yule mwanamke. Yamkini. Kwa sababu ukiangalia mtu anakuja na vitu viwili mbele yako, lakini anachokisema na nia yake ni tofauti. Maana yake kwanza huyo ni mnafiki. Utakuja kuona unafiki uliopo. Sasa hoja ya kwanza inasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Ni kweli mwanamke huyu kulingana na kisa chenyewe alikuwa amefanya dhambi. Huwezi ukakataa, alikuwa amefanya dhambi. Lakini kulikuwa kuna dhambi kubwa zaidi, na niseme kwa ujumla tu kwamba hapa kuna mambo mawili. Kuna tatizo la zamani na tatizo la sasa. Tatizo la zamani ni la Mafarisayo wakiwa wanaipotosha nchi nzima, wanaupotosha ulimwengu mzima. Kwa hiyo wana tatizo kubwa kwamba watu wote injili yao inawapeleka watu jehanamu. Alafu kuna mtu mmoja amefanya kosa naye. Actually sio mmoja, wako wawili, kwa sababu hao walikuwa wawili. Tutakuja kuona kwamba pia kwamba kulikuwa kuna makosa mengi kwenye hiki kisa, kwamba huyu amekamatwa peke yake, analetwa peke yake, anataka kuhukumiwa peke yake, lakini hakuwa anafanya kosa la mtu mmoja. Kwa hiyo unaona kwamba tayari mazingira ya kosa yanatoka kuwa kosa yanakuwa tatizo jingine kabisa. Kwa hiyo hapa tunaona matatizo ya zamani. Ni sawa na nianze na kutoa mfano na tutakuja kwenye hiyo hoja. Ni sawa na mtu labda majirani, tuwe mfano. Anakuletea ni mtu ambaye ni jirani mbaya. Labda alisha kuchonganisha na majirani wengine. Labda mlishafikishana hata sehemu mnagombania mipaka. Labda hamongei, hamsalimiani. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Mafarisayo na Kristo. Yaani hamna kitu chema katikati yenu. Halafu anakuletea labda taarifa, anasema nimemwona mwanao yuko anatukana watu pale. Yaani kimsingi anakusaidia kwamba mtoto awe na nini? Awe na nidhamu. Lakini je, utaanza kupambana na kosa la huyu mtoto ambalo ni kosa, au utaanza una matatizo na huyu ambaye makosa yake ni mapana, ni kila nyanja ni tatizo? Kwa hiyo kulikuwa kuna tatizo la zamani la Mafarisayo na hata la baadaye, ili tatizo halikuisha siku hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba kosa la kwanza kabisa ni mengi, lakini tuanze la kwanza, walikuwa wako katika kosa kubwa kuliko la uzinzi, la kumjaribu Bwana Mungu. Turudi maeneo kadhaa katika Biblia. Hem, tusome Mathayo 4:7. Mathayo 4:7. Mathayo 4:7 anasema, na ndo pia inapatikana katika Luka 4:12. Mathayo 4:7 Biblia inasema anasema Yesu akamwambia tena imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Tuisome sehemu nyingine. Tuisome katika Luka 4:12. Tumeona mstari wa 6 wa kitabu cha mlango wa 8 wa Yohana unaonyesha kwamba hawa watu walikuja pale kwa lengo la kumjaribu tu. Ndio ilikuwa lengo kubwa. Na ndio sababu walikuja mashtaka ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ukisoma katika, na tutaona katika maisha yetu maana yake ni nini? Sio tunasoma hiki kisa, hapana. Mungu analeta kisa hiki ili kusudi tujifunze, kiweze kutufundisha na sisi. Ukisoma katika Luka 4:12 neno la Mungu narudia, anasema Yesu akajibu akamwambia imenenwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Ukienda katika amri za Mungu. Amri za Mungu ni kama ufupisho wa neno lote la Mungu. Ni kama ufupisho, wanaita summary. Amri ya kwanza ni nzito kuliko amri ya pili. Nayo ni nzito kuliko amri ya tatu mpaka ya mwisho. Hii amri aliyokuwa amevunja yule mwanamke ilikuwa ni amri ya saba. Hawa waliozipanga upya wanajijua wanaitaka ya sita, lakini ni amri ya saba. Ilikuwa amri ya uzinifu ya saba. Wao wako wanavunja amri ya kwanza ya kumjaribu Mungu, ambayo aliye mwingine aliyekuwa ametoka kuifanya alikuwa shetani. Alikuwa ametoka kumjaribu Kristo alipokuwa ameenda nyikani, ameenda jangwani siku 40 amefunga.
Akaja shetani kumjaribu. Akasema kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, badilisha jiwe hili liwe mkate. Akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa tunaona kosa walilokuwa nalo hawa Mafarisayo lilikuwa ni kubwa kuliko la huyu mwanamke. Wote tunajua, nitoe mfano, kuna mtu anaitwa Daudi. Mfalme Daudi alifanya kosa kama la huyu mwanamke, alifanya uzinifu. Kabla yake kulikuwa kuna mfalme anaitwa Sauli. Sauli hakufanya makosa makubwa yanayoonekana kwa macho ya binadamu, lakini moyo wake ulikuwa unampinga Mungu. Yaani alikuwa anavunja amri ya kwanza hata ya pili, na aliabudu miungu pia. Alienda hata kupiga ramli kwenye mlango wa 30 wa kitabu cha Samueli wa kwanza tulikisoma hapo kabla. Kwa hiyo lakini Mungu anamnyang'anya ufalme, anampa huyu ambaye anafanya hata uzinifu sasa. Lakini je, Mungu hakuupiga ule uzinifu? Mungu aliupiga vile vile. Kwa hiyo Mungu kama Kristo katika nafasi ya Mungu, katika nafasi ya Mungu mwana, katika mwili anatoa adhabu kulingana na ukubwa wa kosa. Wao walikuwa wanataka adhibu lile kosa waliomletea. Akasema hapana, ngoja kwanza ni wahukumu kwenye makosa yao ambayo ni makubwa. Kosa lao ilikuwa ni kumjaribu Mungu. Leo hii Wakristo, makanisa, manabii wa uongo waliosimama katika nafasi ya Mafarisayo, wanavaa mavazi marefu, wanaabudu masanamu. Watu wanaenda, si unasikia wameenda Nigeria, wanaenda kupata nguvu za giza, wanazitumia kanisani. Huko ni kumjaribu Mungu. Kwa maana yake ni kwamba ndio kumjaribu Mungu. Kwa maana yake ni kwamba Mungu hana uwezo wa kufanya jambo, ni shetani ndiye anayeweza. Kwa hiyo unaona kwamba ndiyo sababu huoni Yesu akiweka uzito katika kosa hili, kwa sababu kuna kosa kubwa zaidi, na sio moja, alikuwa makosa mengi. Yalikuwa makosa mengi. Na hili kosa la kumjaribu Mungu lilikuwa limeanzia nyuma. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, siwezi hatuna muda wa kwenda huko, lakini Kumbukumbu la Torati mlango wa 8, actually mlango wa 6, mstari wa 16. Twende pale kidogo. Na nadhani ndio sababu tumechagua tusome mistari michache kuliko sura ya leo ni ndefu, lakini tumechagua mistari 11. Kisa hiki peke yake ndio tujifunze. Tumesema tutajifunza mambo matano yanayo ambayo ni muhimu katika maisha yetu vile vile. Soma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:16 anasema, hiki ni kitabu cha 5 katika vitabu vya Agano la Kale. 6:16 Biblia inasema, Kumbukumbu la Torati 6:16 Biblia inasema, msimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyomjaribu huko Masa walipotoka katika nchi ya Misri. Na anaweza nikaenda huko nyuma. Twende nyuma. Tuangalie hapa Masa walifanya nini. Twende katika Kutoka. Mungu, unaona kwamba Mungu anakasirika, anasema msimjaribu Bwana Mungu wenu. Na ndiyo Yesu anakuja pia kuwakumbusha wakati anamkumbusha shetani aliyekuwa anamjaribu, anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani pia, Mungu ni Mungu wa shetani vile. Na ndiyo sababu atachukua hatua, atamhukumu katika ile hukumu ya mwisho. Soma katika kitabu cha Kutoka mlango ule wa 17. Hem, tuangalie haya majaribu. Tuone hili kosa lilikuwa limetokea nyuma kiasi gani. Kosa ambalo halifi linarudia. Huyu mwanamke hatujui kama alikuwa ni mzinifu mara yapi. Na tutakuja kuona baadaye Kristo anasema, na nitakuja tu kugusa. Anasema usikose ili kosa usilirudie. Usije ukawa kama hawa wanaojaribu, wameanza majaribu, wameanza tangia mwanzo mpaka leo bado wako wanamjaribu Bwana Mungu wao. Ukisoma mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sinai kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza, wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakisema, tupe maji tunywe. Musa akamwambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Sasa hii hali ya kumjaribu Mungu ndiyo Kristo anakuja pia kuinukuu kwamba hili ni kosa nilishaliweka kwenye sheria zangu, na ni kosa la kwanza kwa ukubwa, ni kumpima Mungu kamlinganisha vitu vingine. Mungu kana kwamba Mungu hawezi. Leo hii Wakristo wanamuona Mungu hawezi.
Leo hii mtu anataka ni Mkristo anafanya biashara, akiwa anafanya biashara kwa sababu anamuona Mungu hawezi, anamwambia kwamba nenda kavae pete ya bahati. Leo hii Wakristo wanatoa mpaka watoto wao ili kusudi waweze kupata vitu. Haina tofauti na wana wa Israeli, hawana maji, wanamjaribu Mungu, wanaona ndo wanasema turudi Misri. Huyu Mungu hatufai, hana uwezo. Kwa hiyo hili kosa ndilo ambalo na Mafarisayo wanalifanya la kumjaribu Mungu. Uko tutaona mbele pia kuna majaribu mazuri ya Mungu ambayo tunamjaribu Mungu, anatutaka katika kumtii. Katika kumtii, tunaiona katika kitabu cha Malaki. Tunaweza tukamjaribu kwa maana kwamba mpe Mungu muda uone kwamba atashindwa. Kwa mfano umepata tatizo. Unamjaribu Mungu kwa kumpa muda, Mungu naomba unifanyie hiki, nitendee hiki. Sasa hapo ni kumjaribu ni kwa sababu unataka uone, unaamini kwamba atatenda lakini unampa muda. Anasema nijaribuni nimuone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Nipe muda muone. Tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na wakati tunatafuta Kumbukumbu la Torati, nieleze Kumbukumbu la Torati mlango wa 9 mstari wa 4 anasema hivi. Kumbukumbu la Torati 9:4 Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati mlango wa 9 mstari wa 4 anasema hivi. Usiseme moyoni mwako Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele zako ukasema ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana nimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako. Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, anasema utakapoingia katika nchi ya ahadi, nitakuja kueleza maana ya kwa nini tunaenda kwenye mistari hii. Usifikiri kwamba Mungu amewatoa wale waliondolewa makabila yaliyokuwepo ya Wakanani, akakupanda wewe ukadhani kwamba labda ni kwa sababu ulikuwa mwenye haki huna kosa. Hilo ndo hoja ya kwanza. Anasema hapana, tatizo ni kwamba hawa walikuwa waovu sana, ni kwa sababu ya uovu wao. Wewe mwenyewe sio msafi, sio kwa jinsi ya haki yako, lakini hawa ni waovu sana. Kwa lugha nyingine hapa kuna makosa mawili. Huyu mwanamke anaonekana Kristo hajachukizwa sana. Na actually anaonyesha kuna anamfanyia rehema na neema. Sio kwa sababu hili kosa ni sio kosa kwamba ana haki, hapana, haki hana, ni mkosaji. Na ndio sasa anamwambia usifanye hili kosa tena. Lakini hawa walio na kosa baya zaidi ndio wanafanya kosa lake lionekane dogo. Tuko pamoja. Ndiyo sababu, ndio msingi. Mungu anasema msidhani kwamba ninyi mnapandwa kwa sababu mlikuwa wasafi, mlikuwa na haki, hapana. Mnapandwa na wale wanangolewa kwa sababu walikuwa waovu zaidi kuliko ninyi. Yamkini ndivyo ilivyo pia. Wakati mwingine Mungu anaweza katuona sisi wa Kristo tunaomcha sio kwa sababu hatuna makosa, makosa tunayo, lakini akiangalia giza la dunia anaona kule ni kubaya zaidi, yani muda wake anaweka kwa kuudhiwa na watu wa dunia kuliko hawa wanaomcha Mungu. Wanamkosea ndio, lakini kosa lao halilingani na makosa haya maovu zaidi. Hiyo ni hoja ya kwanza. Kosa waliolifanya Mafarisayo likafanya kosa la mwanamke Msamaria lilikuwa ni kubwa zaidi, ni linaangukia katika amri ya kwanza ya kumshirikisha, ni kama ushirikina, ni kama kumuona Mungu hana uwezo. Sasa kosa lolote lile ambalo linamfanya Mungu alinganishwe na wanadamu, ashushwe, linalouliza nguvu za Mungu au linalopunguza ukuu wa Mungu, hilo kosa huwezi kulinganisha na makosa ya kibinadamu ya kawaida. Na ndiyo sababu manabii wa uongo wanaotumia nguvu za giza madhabahuni, Mungu anafika katika hatua hiyo, Mungu mara nyingi anakuwa hana uwezo wa kuwasamehe. Ndiyo sababu shetani hawezi kusamehewa. Kuna watu wanasema hivi shetani akitubu, wanauliza maswali ya ajabu ajabu, akitubu sio akafanya nini? Hapana, amefanya lile kosa ambalo halisamehewi. Na Yesu anasema yeyote atakaye mtukana mwana wa Adamu atasamehewa katika mwili.
Lakini yule atakayeingia kwa Roho Mtakatifu, sio kusema kwamba Roho Mtakatifu labda ni muhimu kuliko Kristo, hapana. Roho Mtakatifu ni taswira ya Mungu, utatu mtakatifu wa Mungu. Kristo alipokuja katika mwili alikuwa amebeba ubinadamu, anaitwa mwana wa Adamu. Anasema ukigusa hili ni mwili. Kwanza lilipigwa, lilichomwa, liliuawa. Hili unasamehewa hata ukinitemea mate, hata ukiningoa ndevu. Ndicho alichofanya. Anasema hayo yote anasamehewa, na Kristo akasema Bwana uwasamehe hawajui watendalo. Hilo ni kosa la mwilini. Lakini unapokuja kwenye kosa la uungu wa Mungu ambayo picha yake, taswira yake ni Roho Mtakatifu wa Mungu, anasema hilo halitasamehewa katika ulimwengu wa sasa na hata ule ujao. Ndilo tatizo la Mafarisayo. Naomba, nafikiri labda nimetumia muda mwingi kuongelea hili. Labda tuenda sehemu nyingine. Tutajifunza hoja hii kwa namna nyingine. Hem tuangalie hoja ya pili. Hoja hii tuliyomaliza inatuhusu inaingiaje katika maisha yetu? Hoja hii inaingia katika maisha yetu ya kila siku kwa injili za uongo, mahubiri ya uongo, mambo ambayo yani neno la Mungu, kweli ya Mungu inaonekana ni kosa, ni vitu vibaya, wakati upande wa pili injili za uongo, mahubiri ya uongo yanapendwa na wengi, na hilo lina uzito mkubwa kuliko. So, hilo ndio linazaa na uzinzi. By the way, litazama kosa mengine yote ile, kwa sababu ukishampungukia Mungu katika kweli yake, hakuna kosa litakalotoka unaweza kufanya likawa sio kosa. Kwa chochote utakachofanya itakuwa ni kosa. Hoja ya pili tunayoiona muda wote, okay, tunakasema Yesu hakuwahi hata siku moja kuelewana na Mafarisayo. Hakuna wakati ambapo alipokutana nao, kwanza walianza na Yohana Mbatizaji. Walianza na akina Yeremia kule nyuma. Walikuwa na matatizo tangia mwanzo. Lakini tuje kwenye Agano Jipya ambalo hasa jina lao ndio linapatikana. Mafarisayo tunawasikia katika Agano Jipya. Walipokwenda kwa Yohana Mbatizaji kabla Yesu hajaanza huduma yake, alivyowaona akasema, ninyi majoka, wana wa majoka. Sasa anasema ni jambo gani linaweza katoka kwa nyoka? Katoka kwa shetani. Na Yesu tutaona kwenye mlango huu wa 8 mstari wa 44 wiki mbili zijazo nadhani, atawaambia, anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa hiyo chochote ambacho kitatoka kwa nabii wa uongo, kitatoka kwa Ibilisi, hata kama kimenukuu maneno ya Mungu ya Musa kwamba Musa alisema huyu tumpige kwa mawe, tayari hakiko sahihi. Kristo hawezi akakishughulikia kama kitu, kama jambo la kimungu. Na ndivyo shetani alivyo. Shetani ataenda, manabii wa uongo wanaenda wanachukua mistari, wanaisoma kwenye Biblia, na hawa kama vile walionukuu kutoka kwa Musa. Na ni kweli tumeona Musa alinukuu, na tutaenda katika ule mstari. Sijui kama okay, tutaugusa baadaye kidogo ule mstari. Musa alikuwa amesema kwamba kweli mtu anapokamatwa katika uzinifu lakini awe na mashahidi wawili au watatu. Apigwe kwa mawe afe. Apigwe kwa mawe afe. Kwa hiyo walikuwa wanatumia kauli ya kimungu ndiyo, lakini walikuwa ni watumishi wa mwovu, wa shetani. Kwa hiyo hakuna jambo jema linaweza kutoka kwake hata kama limechukuliwa katika Biblia. Na ndio sababu manabii wa uongo, naomba nirudie hapo hapo nisisitize. Ndio sababu wahubiri hawa wa uongo wa matumbo yao, hata kama atakusomea Biblia mistari kafika hata 10,000 kwa sababu ni mtumishi wa yule mwovu, matokeo yake ni kama ya Mafarisayo. Haijalishi hili neno limetoka kwenye Biblia. Hawa Mafarisayo walikuwa wamelitoa hili neno kwenye Biblia, sio kusema kwamba walikuwa wamelichukua pote pale. Hapana, walikuwa wamelitoa kwenye Biblia, lakini kwa sababu ni watumishi wa yule mwovu, ni kwa sababu ni wana wa yule mwovu, anasema ni wa baba yao Ibilisi, chochote watakachosema kitakuwa ni kibaya na Kristo hawezi akakijali. Hem tusome. Kwa tumeona kwamba muda wote, hoja ya pili tunaona kwamba Mafarisayo hawakuwahi kupatana na Yesu. Hoja ya kwanza tumeona kwamba Mafarisayo walikuwa waovu kimsingi kuliko yule mwanamke. Lakini hoja ya pili tunaona kwamba Mafarisayo hawakuwahi kupatana na Yesu. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 23. Tuende Mathayo 23. Na nadhani kisa hiki kidogo si ukikisoma unaona ni kirahisi sana. Lakini ukianza kukichambua maana yake katika maisha yetu ya kiroho utakuta kuna vitu vingi sana vinafundishwa na habari hii ya mwanamke aliyekamatwa katika uzinifu. Tusome Mathayo 23 mstari ule wa tusome mstari wa 13 na 15. Mathayo 23:13 na 15. Mathayo 23:13 anasema hivi. Unaweza kusoma Mathayo 23 yote, ilikuwa inawahusu. Lakini tusome 13 anasema hivi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Sasa hebu niulize, hawa watu wanajifanya wako wanahudumu kwa habari ya kazi ya Mungu. Wako wanapambana na uzinifu ambayo Kristo anataka tupambane na uzinifu. Lakini lengo lao, kazi yao, matokeo yake ni kuwapeleka watu jehanamu. Anasema wanawafungia watu mlango wa mbinguni. Unadhani Kristo angeweza kupokea hiyo kesi akaiamua? Hapana. Kwa sababu hawa watu yamkini na huyu mwanamke alikuwa wanampeleka kule kule. Na mstari ule wa 15 anasema hivi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Tunasikia Mafarisayo, wanafiki. Kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Hawa watu hawana jema hata moja. Mfano uliotoa ni ule kwamba mtu anakuletea ni mtu muovu. Labda mmeshafikishana hata mahakamani, alafu anakuletea taarifa anakuambia mwanao nimemuona anafanya vitu vibaya barabarani. Huwezi ukavichukulia maanani. Kwa sababu yani jumla ya uovu ya matendo yake ni maovu kuliko hilo tukio lenyewe analoleta mbele yako. Kwa hiyo sasa kisa hiki watu wa ulimwengu wasiotaka kusikia neno la Mungu, Wakristo kimsingi wengi tu wanakitumia kana kwamba Kristo alikuwa anaunga mkono uzinifu. Wanakitumia kana kwamba usinihukumu kwa sababu Kristo hakuhukumu. Sio maana yake. Sio maana yake. Kwa mfano kama hili kosa, huyu mwanamke angeletwa na mtu kama Paulo kwa Kristo. Akasema huyu ni mkosefu, huyu ni mzinifu, na tutaona kwamba akaleta kisa chote, akamleta na mzinifu mwenzake. Ile sheria ingefanya kazi, na tutaona kwamba isingefanya kazi moja kwa moja kwa sababu kuna kitu kingine kilikuwa hakijatimia. Kristo alikuwa anasema mimi mamlaka yangu si mamlaka ya dunia hii. Kristo hakuwa na mamlaka. Anasema mimi ufalme wangu sio ufalme wa dunia hii. Kulikuwa kuna mfalme anaitwa Kaisari. Huwezi ukatoka hapo ukaenda kufanya maamuzi kwenye nyumba ya mtu mwingine. Na haya mamlaka yalitokaje kwa Kristo? Yalitoka zamani wakati watu walipokataa Mungu kuwa mfalme wao, wakaomba wapewe mfalme mwingine. Wakapewa mamlaka. Mamlaka yakatoka kwa Mungu yakaenda kwa wanadamu. Mungu akasema okay, hakuna shida. Chukueni mamlaka mtaona matokeo yake ni nini. Wakati wa Sauli, wakati wa Samueli. Mnakumbuka kuanzia mlango wa 8 wa kitabu cha Samueli wa kwanza. Mungu akasema wamenikataa mimi kwa mfalme wao, wanatafuta mfalme. Wakampata Sauli. Wafalme wakatoka pale wakaharibika mpaka Mungu akajitoa katikati yao. Akabaki kwa wale waliomwamini peke yake. Lakini sheria ya nchi kama nchi ikawa sio ya Mungu tena. Kwa hiyo sheria ya Musa ilikuwa haifanyi kazi wakati huu. Kulikuwa kuna sheria ya Kaisari. Sheria ya Musa ilikuwa haifanyi kazi, kulikuwa kuna sheria ya Pilato. Kwa hiyo Kristo asingeweza kunani. Kwa hiyo hiki kisa kilikuwa na matatizo mengi, lakini hakituzuii kuita uzinifu uzinifu. Kukemea uzinifu kama unavyostahili kukemewa. Leo hiyo anakuambia usituhukumu. Kristo hakumhukumu yule mwanamke, hapana. Kristo alikuwa anapambana na kosa kubwa zaidi. Na mimi leo hii Akitokea mtu tutoe mfano tu. Watu wanaenda katika makanisa ya pesa. Wanakuambia kama hutoi zaka, kama hufanyi nini, moto sijui unakuangalia na nini. Sio kweli, kwa sababu kosa lao ni kubwa kuliko hili la kutokutoa zaka. Ndio kosa lake. Je, Mungu hataki watu watoe zaka, anataka watoe zaka. Mungu anataka watu wasitoe sadaka, anataka watoe sadaka, lakini sio kwa ajili ya kuwalisha Mafarisayo. Kwa hiyo tunaona kwamba Mafarisayo chochote ambacho wangekitenda kilikuwa kinapeleka watu jehanamu. Kristo kwa hekima yake ya uungu wake alikuwa hana uwezo wa kulipokea hilo swala au kujadiliana nao. Sana sana alikuwa anawapinga. Alikuwa anawapinga ili kusudi ule mfano uwafikie watu wengine wajue kwamba Mafarisayo injili yao ni injili ya uongo. Katika sehemu ya pili hii, katika kipengele cha pili cha Yesu hakuwahi kukubaliana na Mafarisayo. Muda wote hata walipomuuliza vitu vizuri, alikuwa na wajibu. Kimsingi wajeuli walipokuwa wanamuuliza Kristo maswali ya kijeuli, alikuwa na wajibu kijeuli. Ndivyo alikuwa anafanya. Hem, tutoe mfano. Twende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 17. Twende Luka 17. Unaona hiki kisa hatukisomi chenyewe kama chenyewe. Tunaangalia matatizo yalikuwa yanakizunguka ni makubwa kuliko kisa chenyewe. Ndio sababu unaona tunasoma sehemu nyingine kuliko Yohana 8. Hem tusome Luka 17, anasema mstari ule wa tuanzie mstari wa 20, anasema hivi. Na alipoulizwa na Mafarisayo, sikiliza swali, na Mafarisayo wanamuuliza, ufalme wa Mungu utakuja lini? Na ni kweli ufalme wa Mungu ulikuwa na muda wake wa kuja. Sawa, ufalme wa Mungu upo, lakini kimsingi kuna ufalme wa Mungu kuja, akawa na anasema ufalme wa Mungu, falme za dunia zinakuwa falme za Mungu. Tunajua siku ya mwisho atakapokuja Kristo katika utukufu ndio ufalme wa Mungu unakuja katika ukamilifu wake. Sasa swali walimuuliza ni swali zuri kimsingi. Walitaka wajue. Yeye angalia alivyowajibu. Aliwajibu akawaambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza. Leo hii kuna watu wananiulizaga maswali ya kiimani, habari hizi. Nikiwapima nikaona kwamba wananiuliza kifarisayo na mimi wanawajibu kifarisayo. Hivyo hivyo. Na wakati mwingine mnashindana shindana. Hapa hatuoni Kristo anaelewana nao. Usiwajibu watu vibaya hapana. Alianzisha ni Kristo na mimi siwezi nikafundisha tofauti alivyofundisha Kristo. Na wewe unayenisikia, mtu akikuuliza mambo ya Mungu, anasema kuna msemo wa Kiswahili ni methali, anasema asiyejua maana haambiwi maana. Mtu hataki kuambiwa maana, alafu anakuuliza kama ukejeli. Leo hii watu wanauliza maswali ya Biblia sio kutaka kujua, ni ili kusudi kama wa challenge Biblia. Ili kusudi wa challenge kazi ya Mungu. Kwa hiyo hawa walikuwa hawamuulizi kwa lengo la kutaka kujua. Walikuwa hawana mpango wa kwenda mbinguni hao. Walikuwa wanapeleka watu jehanamu. Kwa hiyo walikuwa na mchallenge. Anawajibu anasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo hapa au uko kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ufalme wa Mungu haukuwa ndani ya Mafarisayo. Kimsingi ni kama aliwadanganya au aliwapa jibu ambalo haliwasaidii. Unaweza kuniambia kwamba ufalme wa Mungu ulikuwa ndani ya Mafarisayo? Hawakuwa, walikuwa na ufalme wa shetani. Sasa sikiliza watu wa Mungu, akina Petro walipomuuliza kwenye Mathayo 24, wakamuuliza swali hilo hilo. Tuone majibu aliyowapa. Yalikuwa ni sawa na ya Mafarisayo. Kwa lugha nyingine, kama akina Petro angemletea huyu mwanamke hiki kisa angekiamua kwa haki. Lakini kwa sababu ameletewa na Mafarisayo waliokuwa na malengo sio ya mbinguni, hawajibu sawasawa na walivyotegemea. Na watu sasa kwa sababu wanataka vitu vya kimafarisayo leo, wanataka vile vile kisa hiki hiki wajibiwe hivyo hivyo kwamba hakuna kosa. Usinihukumu. Hapana, Mungu anahukumu dhambi. Anasema jicho lako likikukosesha, sio tu mwili tayari umesha. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Kimbieni zinaa. Anasema jicho lako likikukosesha, labda linataka kupeleka katika zinaa, kabla hujafanya bora ungelingoa. Yamkini hii na aliyesema ni Kristo mwenyewe. Yamkini hii sheria kung'oa jicho alitakiwa ianze kwa huyu mwanamke. Sasa huwezi kuniambia kwamba huyu mwanamke alikuwa amekamatwa katika uzinifu, alafu hao wengine anasema kama jicho lako litakupa kishawishi, ni bora ulingoe ili kusudi uingie mbinguni ukiwa chongo.
Kwa hiyo unaweza kufikiri labda ni sheria mbili tofauti, hapana, ni sheria moja isipokuwa hii ya Mafarisayo aliwajibu kifarisayo kama walichotaka. Mtoto akilia wembe unampa. Mtoto akilia wembe unampa. Mafarisayo wakililia uongo unawapa ule uongo. Aliyefanya ni Kristo. Leo hii watu wanataka kujifanya watakatifu kuliko Mungu. Wanataka kuwa wema kwa kila mtu. Tuwe wema kwa kila mtu. Ni kweli kabisa. Lakini sio katika kulitukana jina la Mungu, sio katika kufundisha uongo ili kusudi watu waende katika jehanamu. Hapana. Hatuoni Kristo anawapaka mafuta, anawajifanya na wapenda penda Mafarisayo kwa sababu alikuwa anapeleka watu jehanamu. Hatuwezi kutoka hapa tukasema maneno mazuri dhidi ya manabii wa uongo. Mtu anasema njoo hapa, sijui mnaenda kupata baraka na nini na nini. Hakuna neno la Mungu, hakuna wokovu, hakuna nini. Alafu tuwaseme vitu vizuri. Hapana. Tunakuwa tunajifanya watakatifu kuliko Kristo. Leo hii Wakristo wanataka kujifanya watakatifu kuliko Kristo. Na ukijifanya mtakatifu kuliko Kristo, Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema iweni na busara kama nyoka. Watu wanataka kuwa na busara kama nyoka. Wanashindwa kwamba kukumbuka kwamba Kristo aliongeza sema muweni pia wapole kama hua. Watu wanataka kuwa na busara za nyoka. Wanataka kuwa watakatifu kuliko Kristo. Kristo manabii wa uongo hajawahi kuwasema jambo lolote jema. Na muda wote aliweta wanafiki akasema ni wana wa jehanamu. Alafu leo hii watu wanasema tuungane wote dini moja, wote wanamhubiri hawamhubiri Kristo lakini wanaenda mbinguni. Hapana. Hatuoni hicho kitu. Tulikuwa tunatafuta Mathayo 24:1 na 3 anasema hivi. Mathayo 24:1 na 3. Tumeona alivyowajibu Mafarisayo hakuwapa jibu sahihi kimsingi. Aliwaambia kwamba usiutafute tafute ufalme wa Mungu huko katikati. Yaani usijishughulishe, tulia tu. Lakini wakina Petro wanamuuliza mlango wa 24 wa Mathayo. Na hata kwenye Luka 21 walimuuliza hivyo, lakini tuisome kwenye Mathayo. Anasema hivi, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha. No, tusome kuanzia mstari wa 3. Huku nyuma aliongelea habari za kanisa la hekalu litakapobomolewa. Anasema mstari wa 3 anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuja lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Hii ndio ufalme wa Mungu. Kwa sababu dunia inafika mwisho, mamlaka ya dunia ya wanadamu inafika mwisho, inakuja mamlaka ya Mungu. Ufalme wa Mungu unakuja. Yesu anatumia sura yote ya Mathayo 24 kuwajibu jinsi mambo hayo yatakavyokuwa. Huku Mafarisayo wamemwambia hapana, msihangaike, msichunguze chunguze, tulieni. Ufalme wa Mungu upo katikati yenu, msihangaike, mnao. Lakini akina Petro anasema angalia, mtu asiwadanganye. Huwezi kumpa nabii wa uongo kweli ya Mungu anasema msiwape nguruwe vilivyo vitakatifu wala msiwape mbwa lulu zenu wasije akazikanyaga. Ndicho Kristo alichokuwa anakifanya kwenye anasema katika Mathayo 7. Sehemu nyingine ambayo tunaona, okay, tunaweza kwenda sehemu nyingine nyingi, lakini ukisoma kwenye Mathayo 19 kuna mtu mmoja, labda twende pale, labda hata tukiishia njiani sio mbaya. Twende kwenye Mathayo 19 tuone mtu mmoja alimuuliza swali hivyo hivyo ambalo hataki kujifunza hata. Hebu nikuulize, mtu akikuuliza swali la kimtego mtego, anataka akukamate au kufanyia kitu kibaya, utamjibu vizuri vile vile? Hapana, Kristo hakufanya hivyo. Ukifanya hivyo maana yake unapenda ukamatwe wewe mwenyewe. Mathayo 19 mstari ule wa 16 anasema hivi, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Sina haja ya kwenda mbele zaidi. Lakini kimsingi anamwambia zishike amri na nini na nini na nini. Biblia iko wazi, huwezi ukazishika amri ukaenda mbinguni. Kristo anasema yeye aniaminie mimi. Kwa mfano anasema katika mlango wa 8 wa Yohana, anasema yeye anayelishika neno langu hata ingia katika hukumu milele. Yeye aniaminie mimi, Yohana 5:24, Amepita kutoka mautini ameingia uzimani. Hajasema yeye azishikaye amri zangu. Lakini yeye anasema wazijua amri zishike na akamtajia. Leo hii mtu akitoka hapa kwa sababu aliyekuwa anaambiwa alikuwa hana mpango wa kwenda mbinguni. Na baadaye Kristo akamwonea huruma kidogo akasema okay. Inaonekana amri hujalielewa lisoma mbele kidogo kwenye mlango wa 19 pale. Akamwambia nenda kauze ulivyo navyo unifuate. Kwa lugha nyingine njoo uniamini mimi ndipo utapona. Hizi za kushika amri yule mtu alizikubali akasema hizo nimeshazishika na kwa jinsi hiyo nataka niende mbinguni. Yesu anasema hiyo haitoshi ndugu yangu. Nenda kauze ulivyo navyo. Ondoa, yani ondoa Mungu. Yani nifanye mimi kuwa Mungu wako, vitu vyako ambavyo ndio Mungu wako, viweke pembeni, viondoe, uniweke mimi, uniamini mimi ndo utaona ufalme wa mbinguni. Yule kijana tajiri akakataa, akasema akakatishwa tamaa akaondoka. Akaukosa wokovu. Jibu lile jibu aliyokuwa analitaka alipopewa aliridhika nalo. Lakini Kristo akasema, akaona msaidia, akaenda mbele kidogo akasema lakini ukitaka kuwa mkamilifu sasa, maana hiyo itakusaidia saidia tu kidogo lakini haikufikishi popote. Akasema uza ulicho nacho, unifuate. Acha biashara zako siku ya Jumapili, njoo kasikie habari za Mungu, utaokoka. Acha kufikiri kwamba utatoa visadaka vyako vikupeleke mbinguni. Na sina muda mrefu nitakuja kuhubiri mambo ambayo wanadamu wameyaweka mbadala wa wokovu. Yaani anadhani mojawapo niliseme, niliguse tu. Watu wanadhani kwamba labda ukienda hospitali ukatibu watu, ukazalisha kina mama, ukawahudumia vizuri, unaweza kaenda mbinguni. Hakuna kazi ya udaktari au unesi au nini inaweza kukufikisha mbinguni hata ukiwafufua. Bado utahukumiwa sawa sawa na ambaye hakufanya chochote. Kuna watu wanadhani kwamba labda kumtibia mtu vizuri, hasa hasa kwenye hii kada ya afya hii. Watu wanadhani kwamba ni mbadala wa wokovu. Hamna, haiwezekani hata siku moja. Kimsingi ni kinyume. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo alikuwa anajibu watu sawa sawa na anavyotaka. Sawa sawa anavyotaka. Watu walivyotaka mfalme, Mungu anasema si wanataka mfalme, nenda kamtawaze mwana wa Kishi. Wape mfalme waone matokeo yake. Leo hii ukimwomba Mungu kitu, ukimwomba vibaya, usishangae akakupa hicho kibaya. Unaweza kutoka hapa wewe ni kijana ukamwona labda ni binti, unamwona unavutiwa na mikorogo yake, unafikiri ni mzuri na nini, ukamwomba Mungu nimpate yule akakupa kweli. Atakupa. Mafarisayo walichomuomba Yesu anasema okay, mnataka hicho chukueni. Lakini ndiyo mapenzi ya Mungu. Mafarisayo hawakuwa katika mapenzi ya Mungu hao. Kwa hiyo tunaona hizi hoja kwamba majibu ya Kristo yanategemea utayari wetu kumsikiliza. Kisa hiki cha mwanamke aliyekamatwa katika uzinifu sio utaratibu wa Kristo wa kudili na dhambi. Alikuwa na dini na dhambi za Mafarisayo kuliko za huyu mwanamke. Hoja ya tatu, Mafarisayo hawakuwa wanatenda hukumu ya haki. Kwa mfano hata kama wangekuwa wana makosa mawili matatu na nini, lakini wakaleta hiki kisa. Tusome ule turudi katika Yohana ile, tusije tukaenda mbali sana na somo la leo. Yohana ile 8, tusome mstari ule wa 4 na wa 5 anasema hivi. Yohana 4 na 5 anasema hivi. Kwa hiyo unaona hiki kisa kilikuwa kina makosa mengi. Huwezi ukakitumia kutaka kufanya tuseme kuitreat dhambi ya uzinifu kwa jinsi hii. Hapana, aliyekuwa anasimamia hili zoezi ambaye ni Mfarisayo alikuwa na matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo Kristo hakudili na hii kosa, alidili na kosa la Mafarisayo. Msome mstari wa 4 anasema hivi. Wakamwambia mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini, mstari wa 5. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Hem, twende tuone Musa alikuwa amesema hivyo. Walikuwa wanadanganya. Musa hakusema hizi habari. Hao walikuja kishetani. Shetani anakuja na nusu ya kweli na nusu ya uongo. Anachukua nusu. Aliyoenda kwa Eva siku ya kwanza. Alienda naongelea habari za matunda kwenye Edeni na nini. Lakini hakuzisema ambavyo Mungu alizisema. Hem, tuende tuone kama walikuwa kweli wako kwenye haki. Hata kama labda kosa lao tuliache, tuseme tu jinsi walivyokuwa wametreat hiki kisa. Hii dhambi.
Hem, tuende katika kitabu cha Walawi mlango, tutasoma sehemu mbili kwenye Agano la Kale. Kwa sababu Kumbukumbu la Torati lina rudia mambo yaliyo zile sheria za Mungu zilizotoka katika Kutoka, mambo ya Walawi na Hesabu. Sasa tukione mara ya kwanza kwenye mambo ya Walawi alafu tukiangalie kilivyoelezwa kwenye Kumbukumbu la Torati. Mambo ya Walawi mlango wa 10 ana mlango wa 20, samahani. Mambo ya Walawi ni kitabu cha 3. Mlango wa 20 mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 10 anasema hivi. Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam, huyo ni Musa analeta ile sheria aliyopewa na Mungu. Yeye azinie na mke wa jirani yake na mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Hapa anaua watu hawa wawili. Je, ndivyo walivyokuwa wanafanya hawa wa Mafarisayo wa mbele ya Yesu? Hapana, walikuwa wanadanganya. Haya, twende tuone kwenye Kumbukumbu la Torati inasema mlango wa 22 mstari wa 22 vile vile. Kumbukumbu la Torati 22:22. Akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliyeolewa na mume, na wafe wote wawili. Mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye, ndivyo utakavyoondoa uovu katika Israeli. Na naomba niseme hata kabla sijawasema Mafarisayo. Hii sio kusema kwamba Yesu alisema hata anasema mbingu na dunia zitapita lakini neno langu au Torati haitaondoka hata yodi moja wala nukta moja. Hii sheria haijawahi kuondoka. Mungu okay, tuseme Mungu alimwambia Adamu asema mtu atakaye kula mti huu wa katikati ya Eden hakika atakufa kila. Si ndio ndicho alichosema? Je, unadhani akina Adamu alipoula walikufa siku ile? Hapana, Mungu alisema okay. Hawa wawili kama vile ambavyo walikufa kiroho lakini wakaja kufa kimwili baadaye na vyote ni vifo vibaya. Actually cha kiroho ni kibaya zaidi walichokufa siku ile walipokula lile tunda. Vivyo hivyo hii sheria ya Mungu sio kusema kwamba leo hii watu wanafanya uzinifu wanavyotaka. Mtu anaweza kawa yuko kwenye ndoa na wanaume sita tofauti. Wengine wako kwenye simu, wengine wako kwenye vitendo, wengine au wanawake anao 20. Sio kusema kwamba Mungu hiyo sheria ameiacha. Anasema yodi moja haitaondoka wala nukta. Ila kifo wanachokufa ni cha rohoni. Adhabu yake ni kubwa zaidi, ni jehanamu ya moto. Huyo atapona tu iwapo atasamehewa na Kristo, akimwamini Yesu Kristo. Na sasa akipona sasa, kama ameokoka, Mungu anaanza sasa kupambana na dhambi yake ya mwilini sasa. Haiachi nayo. Kwa hiyo Mungu anapiga kulia na kushoto. Nani ananielewa? Kama mnielewa. Tufike sehemu fulani tusida maneno ya Mungu yasije yakawa vitendawili kwenye maisha yetu. Leo hii Biblia imekuwa kitendawili, yani badala ya kuokoa watu ndiyo inayowapeleka katika uangamivu. Kwa sababu wanashindwa kuelewa neno la Mungu, wanalitumia ndivyo sivyo. Baadaye leo tunakuwa na meza ya Bwana. Biblia inasema anasema watu kabla ya kupokea meza ya Bwana wajipambanue. Anasema kama wangejipambanua wasingekuwa wanahukumiwa. Anasema ndio sababu wengine ni wadhaifu na wengine wamelala. Yaani wanake wamekufa. Yaani kitu ambacho kilikuwa ni kizuri badala ya kuwajenga kinakuwa sasa ndicho kinachowaumiza. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Na Paulo ndivyo anasema katika habari ya sheria ya Mungu. Anasema sheria ya Mungu hiyo iliyokuwa nzuri ya kutupeleka kwa Kristo ndiyo sasa imekuwa kikwazo cha kuingia mbinguni. Anasema katika Warumi mlango wa 7. Kwa hiyo neno la Mungu lisije likawa kikwazo kwetu, badala ya kutujenga tukapotea. Kwa hiyo hawafanyi hukumu ya haki. Na tunaona kwamba kwa hiyo okay. Mtu kwa mfano akuletee labda tuchukue mfano ule mtu anakuletea watoto wawili, watoto wako, mtoto wako labda mtoto wa jirani wanagombana. Alafu hata wameumizana akakuletea akasema nimewakuta wanagombana na kosa la kugombana Mungu. Sio zuri watoto msigombane. Hata kwa maneno, hata kwa vitendo, kwa kutoana nundu na kuumizana, kupigana mawe.
Akakuletea mmoja kwamba ndo mhukumu, utamhukumu? Alikuwa anagombana na nani? Kwa hiyo watu wanakuambia Kristo alikuwa hahukumu. Hapana, hakuletewa kesi yote. Kesi na mimi ninachokijua kesi inaletwa pande mbili za mkosaji na mwenzake. Sasa wanamleta mmoja mkosaji. Kwa hiyo hiki kisa hakiwezi katumika kama kigezo cha kuto kuhukumu. Leo hii watu wanakuambia, na Mungu anasema, hem tusome katika Yohana 7:24. Je, Kristo hahukumu? Kristo anahukumu. Yohana 7:24 wiki tulisoma mstari wa 24 Yohana 7 anasema hivi: basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali fanyeni hukumu iliyo ya haki. Kristo anataka tuhukumu au tusihukumu? Lakini hukumu yetu ya nini? Ya haki. Hii hukumu ya huyu mwanamke haiwezi kawa kipimo cha kuhukumu wazinifu kwa sababu ilikuwa sio hukumu ya haki. Twende mbele kidogo. Tusome katika kitabu cha Habakuki. Habakuki, huu mstari ni mstari mzuri sana. Kwa mfano Agano la Kale mara nyingi watu hawalijui, lakini lina mahubiri mazito sana, ni mazuri. Kwenye Habakuki ukiona huwezi kukumbuka vitu vingi kwenye Habakuki. Habakuki 2:15 na Habakuki 1:4 hii tunaenda kuisoma. Huwa ni mstari mzuri sana. Anasema hivi. Mstari wa 4 anasema hivi. Kwa sababu hiyo sheria imelegea wala hukumu haipatikani, kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Hii habari aliyosema Habakuki ndio ilikuwa inaendelea mbele ya Mafarisayo na yule mwanamke Msamaria. Mwanamke aliyekamatwa katika uzinifu. Ndio hiyo kwamba hukumu iliyopatikana imepotoka. Ni ya uonevu. Alafu imelegea. Alafu watu wabaya ndio wanaozunguka. Maana hao wabaya ndio ni sana mtu aje anakamata labda wala rushwa. Labda itokee mtu ameajiriwa kwenye kitengo cha kuzuia rushwa. Alafu akawa anakula rushwa kuliko wala rushwa. Yeye labda anaotaka kuwakamata. Labda yeye anakula labda rushwa milioni 10, alafu anataka kumhukumu mtu aliyekula rushwa ya 500,000. Ni haki kweli? Hapana. Mungu anasema, ndio sababu anasema, hem tuende katika Mathayo 7 tuelewe sheria, yani utaratibu wa Mungu wa kuhukumu. Mungu anataka tuhukumu na anasema bila hukumu anachukizwa sana. Tuhukumu huu ni uovu, hili ni kosa. Makanisa yasiyo hukumu ndiyo yanafuga dhambi, lakini hukumu yetu Kristo anasema hukumu yake ni ya haki. Na baadaye tutaona kwamba hukumu inayotakiwa ni hukumu ya neno. Hem tusome mstari wa Mathayo 7:5 anasema hivi. Mathayo 7:5 anasema hivi. Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema ukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Mungu anasema hivi, msiache vibanzi. Vibanzi kwenye macho vinasumbua. Kwa mfano ukiingiwa na kijitu kwenye jicho, huoni vizuri, kinasumbua, lakini anasema kabla hujaenda kumsaidia hiki kitu kukitoa, anza kwanza utoe kikubwa kilichoko kwenye jicho lako. Mafarisayo walikuwa wana maboriti, alafu wanataka kutoa kibanzi. Je, Mungu hataki watu waondolewe vibanzi kwenye macho yao? Hapana, Mungu anataka tutoe vibanzi. Tusimama hapa kwenye madhabahu tutoe vibanzi. Lakini kabla ya kutoa kibanzi hakikisha huna kibanzi, hakikisha huna boriti. Na ndiyo msingi tulioona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema msidhani kwamba ninyi mmepandwa kwenye nchi hii wengine wakang'olewa kwa sababu mna haki. Hapana. Ni kwa sababu yamkini ninyi mna vibanzi, wenzenu wana maboriti. Mungu anataka tutoe maboriti. Anasema hukumuni, lakini hukumuni hukumu ya haki. Hoja ya nne, hii hukumu, hii habari ya hukumu ni somo tuwahi kuifundisha na nitaifundisha tena kwa sababu inasumbua dunia. Watu wanasema usihukumu usije ukahukumiwa. Huo ndio mstari wanaojua. Wakristo wote wanaojua mstari. Ukiwauliza ni mlango wa ngapi hajui. Ila usihukumu usije ukahukumiwa. Ili kusudi dhambi yake isiguswe. Point ya nne katika kisa cha leo. Anasema ndio hiyo hiyo tuliyotoka kuiona, na nifupishe tu kwamba unapokuwa uko katika hukumu, uko katika dhambi, huna haki ya kuwahukumu wa dhambi, huna haki. Hebu niulize mfano. Mtu anayetaka kufundisha kitu, labda ni mwalimu, anatakiwa mtu ambaye hajawahi kusomea, hajui somo, anaweza akaenda mbele akafundisha somo ambalo hakufundisha, hajui. Mungu anasema hivi, kama mnataka kufanya kitu kama hiki, ninyi panda muende juu zaidi.
Yaani kwa lugha nyingine usifundishe kitu ambacho wewe hukiwezi. Mtu anatoka anawaambia watu wanamwibia Mungu katika sadaka, wakati yeye zile sadaka akizikusanya anazitumia kwa tamaa kuliko hata wale ambao hawakutoa hizo sadaka. Ndio mfano wake. Ndio mfano wake. Kwa hiyo hayo mambo hayakumpendeza Mungu, ye tabia ya Mafarisayo. Hem, tusome Yohana hiyo hiyo 8:16 anasema. Yohana 8:16 anasema. Yohana 8:16. Ni hii tutaiona wiki ijayo lakini tutangulie kuigusa. Anasema hivi. Ni sura hii. Yohana 8:16 anasema hivi. Nami nijapo hukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Mungu anataka kusema hivi, unapotaka kuhukumu lazima uhukumu ukiwa kwenye muktadha wa kweli ya Mungu. Na anaendelea mbele anasema Yohana, huu mstari muhimu sana na naomba huu tuukumbuke sana. Yohana 12:48 anasema hivi. Yohana 12:48. Yohana 12:48 anasema hivi. Yeye anikatae mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amuhukumuye, neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kimsingi hukumu zetu tunazotoa lazima zitoke katika neno la Mungu. Neno hilo hilo ndio linalohukumu. Na ukisoma hata katika Ufunuo, Biblia inasema watu watahukumiwa sawa sawa na mambo yaliyoandikwa katika vile vitabu. Wasomaji wa Biblia wanaamini kwamba vile vitabu sio vitabu vingine, ni hivi ni neno la Mungu. Kwa sababu anasema atawahukumu kulingana na vitu vilivyoandikwa katika vile vitabu. Mungu alisema usifanye hiki, wewe ukafanya. Mungu alisema okolewa, wewe ukataa. Sema unahukumiwa sawa sana kilichoandikwa. Hem tuende katika hoja ya mwisho. Anasema rehema, inasema hivi, rehema za Yesu Kristo. Tunaona rehema za Yesu Kristo kwao walioonewa. Kristo anatoa rehema mara nyingi kwa watu wanyonge na kwa watu wanaoonewa. Ukiangalia huyu mwanamke Msamaria sijui kwa nini mwanamke Msamaria kwenye mlango wa 4. Huyu mwanamke aliyekamatwa katika uzinzi alikuwa ameonewa, alikuwa mdhaifu, alikuwa mtu mnyonge. Leo hii kosa likifanyika lolote lile, wale wanyonge ndo wanapelekwa kuhukumiwa. Wale wenye nguvu, wenye mamlaka wanaachiliwa. Ndicho kisa hiki hapa. Kwa hiyo tunaona kwamba muda wote Yesu anapokutana na mtu mnyonge, kosa lake halioni kwanza, naona unyonge wake. Yesu analeta kwanza rehema kabla rehema ni kama msamaha au kumuonea huruma. Tunaona kwamba Yesu Kristo anamuonea rehema kwa sababu ya unyonge wake. Anasema hivi, tusome ule mstari wa 8 mpaka 11. Tumalize ile sehemu tuliyosoma. Anasema hivi, 8 mpaka 11 anasema hivi. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao, akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Hapo kulikuwa kuna watu wengine ambao sio washtaki. Yaani ilikuwa kuna kadamnasi limekusanyika pale. Unajua tena hao watu ni wambea. Amekamatwa. Yaani kutokea tu kakosa kadogo utakuta watu wamekusanyika kutoka hata vijiji vya mbali. Ndio hao watu walikuwa wambea. Mwanamke amesimama katikati yake, washtaki wameshakimbia. Yesu anasema, mstari wa 10 anasema, Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Huyu mama, angalia lugha anayoitumia kuongea na Kristo. Hakuna Bwana. Huyu ni mtu ambaye ni mnyonge, ni mtu wa chini, anamwona Kristo ni mwokozi zaidi kuliko mshindani. Anasema washtaki wako, haya majamaa yalikuwa anataka kuangamiza, hayapo? Anasema hayapo Bwana. Huyu ni mtu mnyonge.
Kristo anawaonea tunapokuwa wadhaifu mbele ya Kristo, tunapokuwa wanyonge mbele ya Kristo, Kristo anatuonea huruma, anatuonea rehema, anatuonea neema. Na ndivyo tunavyotakiwa. Mtu mnyonge muda wote lazima tumuonee neema na rehema. Sio kusema kwamba Yesu hakuona dhambi. Hebu tuangalie. Mstari ule wa 11 anasema akamwambia hakuna Bwana. Yesu akamwambia wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Je, Kristo unaweza kusema kwamba huu mstari unasema usihukumu usije ukahukumiwa? Sicho unachosema, si ndio? Huu mstari unasema usitende dhambi tena, yani conclusion au hatima ya habari yote hii na makosa yaliyoendelea huko katikati. Hatima yake ni kwamba tuache dhambi. Lakini mtu anasema usiguse dhambi yangu, usinihukumu. Hapana. Biblia inasema asiyemwamini tayari ameshahukumiwa kwanza. Anasema mwanadamu amekuwa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Sasa ni bora anasema hivi, sehemu nyingine siku hii andaa lakini iko katika Luka anasema hivi. Unapokuwa njiani na mshtaki wako mnaelekea kwa hakimu. Anasema ingekuwa ni vizuri mpatane kabla hamjafika. Mkifika utakuwa huna muda tena wa kufanya nini? Wa kupona. Ndiyo maisha anayosema tunapokuwa tuko njiani tunaelekea hukumu ya siku ya mwisho ya mauti yetu au kwenye kiama, inaitwa siku ya kiama. Anasema ni muda mzuri wa kutengeneza na Mungu kwa sababu ukishafika kule mtu anasema kwamba tuombe neema tufe katika hali nzuri tuingie mbinguni. Anasema bana pale ukishafika pale ni hukumu. Muda wa kufanya matengenezo ni leo. Muda wa kuokoka ni sasa. Biblia inasema saa ya wokovu ni leo. Leo hii unampelekea mtu injili anakuambia nipe ni muda nikajifikirie. Biblia kuokoka sio swala la kujifikiria. Kitu ambacho Mungu anasema cha kujifikiria ni nini? Ni kumfuata Kristo. Anasema, je, ni nani ni mtu yupi ambaye akitaka kwenda kujenga nyumba ambaye hakai chini akapiga mahesabu kwa hii nyumba nitaimaliza. Anasema kabla hujaanza kunifuata mimi kama Kristo, usiendeende tu bila kufanya tathmini ukaona kwamba utatembea na mimi. Anasema mtu akitaka kunifuata ajitwike msalaba wake, afanye nini? Anifuate kila siku. Na ndo akaingiza kile ule mfano kwamba unapotaka kumfuata Kristo, kaa chini upige mahesabu. Chague. Ni sawa na mtu anaweza kusema kumbe labda nimepewa uhuru wa kuchagua ama nifuate Kristo ambao nifanye Kristo. Hapana. Hebu tujiulize. Mfano anasema pia anasema mfano unaotumia ni kama kujenga nyumba. Unaweza kuambia Watanzania wote wasema hebu mjiulize kwamba si vizuri ujenge nyumba kama hutaimaliza. Chagua ama usijenge kabisa ama ukijenga uimalize. Ule uchaguzi wa pili wa kuto kujenga ni uchaguzi sahihi? Hapana, anachosema ni kwamba huna uhuru wa kuchagua, huku kwingine ni kubaya zaidi. Ila kabla basi ya kujenga usijenge ukaishia njiani ukawa kama huyu ambaye hajajenga. Sisi kama tunaelewa hii hoja. Tuielewe. Watu wengine wanafikiri kwamba labda kumfuata Kristo ni uchaguzi. Hapana kimsingi. Ila ufanye tathmini, usije ukafika njiani ukashindwa alafu kalazimika kuja kuanza upya tena. Ni bora uchelewe basi kwanza. Lakini hujui ukichelewa utaweza tena. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo, hem tuende katika kitabu cha Yohana mlango ule wa na tutakuwa tunafunga Yohana 5. Yohana 5:4 anasema hivi. Yohana 5 nimesema 4, nimesema Yohana 5:4 hapana, niseme Yohana 5:14. Biblia inasema hivi, Yohana 5:14 anasema hivi. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Je, tunaweza kusema kwamba huyu hiki kisa tulikisoma ni mtu aliyekuwa amekuwa kiwete miaka 38. Yesu anamwambia angalia tayari umesha samehewa dhambi. Umeshapata neema ya Kristo. Umeshakuwa Mkristo, umeshaokolewa. Usirudi tena katika kuamua kuishi katika zile dhambi zile zile. Lisije likakupata baya zaidi. Unaweza kuniambia kwamba katika hivi visa vyote Kristo anapoletewa hali ya dhambi, anaiacha hivi hivi. Anaonyesha neema. Ndio sababu Tunakuja hapa siku nyingine tunarudia jambo lile lile. Biblia inasema tunapokuwa tunamfuata Kristo, anasema mwenye haki anaanguka mara saba na mara zote na kusimama. Kristo anasema usianguke ukabaki kule kule chini, inuka tena. Leo hii watu wanasema hapana, usinihukumu, niache niendelee humo humo. Sio ujumbe wa Mungu. Sio ujumbe wa Mungu hata siku moja. Na hiki kisa hakifundishi hizo habari. Kwa hiyo tutaishia. Kwa hiyo watu katika kufunga, watu hawapendi, wanapenda kutumia hivi visa kimakosa pamoja na Mathayo 7 usihukumu, wakati Kristo anasema hapana, kabla ya kuhukumu nenda kwanza kajisafishe. Kabla ya kufundisha nenda kasome kwanza ujue. Watu wanataka kutoka hapa aanzishe huduma, aanze kuhubiri tu, hajui chochote. Hajui chochote. Anasema kabla ya kumtoa mtu kibanzi, ondoa boriti. Jisafishe kwanza wewe. Tunaweza tukajadili sana hizi habari, lakini nafikiri tuishie hapa. Nilikuwa na mistari mingine kadhaa. Ukisoma katika Yohana 3 tulisoma hiki kisa. Kristo anasema watu hawataki, anasema na hii ndio hukumu. Nuru imekuja duniani. Nuru ndio neno la Mungu. Nuru ndio kuishi maisha ya kumcha Mungu. Lakini watu wakapenda giza kuliko nuru. Watu wanapenda kusema usinihukumu. Yaani hilo ndilo neno la dunia na Wakristo. Usihukumu, usihukumu. Mungu anasema fanyeni hukumu ya haki. Anasema fanyeni hukumu kwa kutumia neno la Mungu na tutaendelea kuhukumu, ndicho tulichoitiwa. Paulo anasema huyo mtu aliyefanya jambo hili kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 5, mstari wa 5 anasema aliyefanya jambo hilo mimi siko pamoja nanyi, lakini nimesha mhukumu kana kwamba nilikuwa pamoja na ninyi. Anasema ondoeni katikati yenu. Kwa hiyo lakini tuhukumu kwa rehema. Tuhukumu kwa neema. Na unapopambana na dhambi huwezi ukaisema tu polepole, ukaiheshimu, ukaipenda. Hapana, unaisema kwa ukali na unaipiga kwa ukali, lakini unaipa nafasi ya kutoka. Hutengi mtu. Leo hiyo anakuambia waache watu wote waje kanisani, ndio waje kanisani wa dhambi wote. Mungu anasema wanendeni kawalete wa dhambi na wachafu na nini, lakini wakifika kanisani wasafishike. Wakisha kaa kanisani wasiposafishika watenge, warudishe huko huko walikotokea. Ndio ujumbe wa Biblia. Huyu mwanamke na kwa kishanga kutana na Yesu siku akasema usinihukumu, akakutwa amefanya uzinifu tena. Yesu asingemwacha tena. Au akakutana naye mara tano. Kwa sababu watu wanataka usiwahukumu hata akifanya mara 50. Wewe usituhukumu, tutuache hivi hivi. Kristo asingeweza kumvumilia mara nyingine na nyingine. Anasema hapana, usitende dhambi tena. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neno la leo. Asante kwa kutufundisha kufanya hukumu ya haki iliyojengwa juu ya neno la Mungu na kujihukumu sisi wenyewe kabla hatujahukumiwa na hukumu iliyo kubwa zaidi. Baba, tunaomba ukatuongoze pia katika vipindi vinavyoendelea, ukatubariki, ukatuandae mioyo yetu tukaendelee kusikia kweli yako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina, tunakupokea. Amen.